Matumaini yangu ni kwamba hu muheri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tete naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo mnaona hewani, mada ambayo tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San ameshaitoa hewani kwetu, nami kama kawaida naja kuitoa katika lugha ya Kiswahili. Ndugu zangu, kama jinsi mnavyoona tema ya siku ya leo, tutaenda kuongelea mada ambayo hakuna mtu ambaye ameshawahi kuiongelea. Naposema kuna mtu, yani siongelei mzaliwa wa pili, hapana, lakini wengine wanaojiita kwamba wao ni walimu, wengine wanaojiita kwamba ni manabii, wengine wanaojiita kwamba ni mitume, kwamba Mungu amewaambia, Mungu amewatuma, hawawezi kugusia mada hizi kwa sababu hawako katika ukweli na hawana ufunuo wowote kuhusiana na mambo ya kiroho, maana yote wanaoyafanya ni mambo ya uongo, wote wanajua hilo. Kwa hiyo tutaenda kuongelea roho ya dunia, maana ni swala ambalo walio wengi hawawezi wakaelewa namna gani roho ya dunia. Roho ina maana kwamba dunia ina roho. Ndiyo, dunia ina roho, kama jinsi tunavyojua kwamba mtu anaishi katika vipimo vitatu, yaani mtu ana roho, mtu ana nafsi na mtu ana mwili. Ndivyo ilivyo hata dunia ambamo sisi tumo, ina roho, ina nafsi na ina mwili. Mwili wake wa kimwili ambao unaonekana, ambao unaweza ukagusa, ni huu ambao tumo. Huu ndio mwili wa dunia, mwili wake wa kimwili ambao unaweza ukagusa. Lakini pia dunia ina mwili wake wa nafsi, na bila kusahau pia dunia ina mwili wa roho. Haya ni mambo matatu ambayo ni muhimu sana ambayo mnatakiwa kuyaelewa ndugu zangu, ili mjue kabla ya kusema kwamba Mungu ameniambia, sasa sijui Mungu, nilienda mbinguni nikaona paradiso nikaenda wapi na wapi. Kwanza mnatakiwa kuelewa na kujua kile ambacho mko nacho kwanza, mkielewe vizuri ni nini dunia, ni kitu gani hasa. Maana walio wengi hawajui namna gani wanatakiwa kuheshimu dunia ambamo wanaishi. Maana mnatakiwa kuelewa kwamba dunia ina ufahamu, na tutaingia zaidi sana kiundani, mtaenda kuelewa zaidi sana ni nini dunia, na mtaenda kuona dunia tofauti na jinsi mlivyokuwa mkizoea tangu awali. Kwa hiyo tutaenda kuonyesha kwamba dunia ina roho, ina nafsi na ina mwili wa kimwili, lakini hatutagusia leo kuhusiana na nafsi ya dunia, ila bali tutaenda kuongelea zaidi sana roho hiyo ambayo ni roho ya dunia. Hiyo ndio tutaenda kugusia kwa siku ya leo. Sasa tunaenda katika kitabu cha Mwanzo. Hapa tunaingia katika kitabu cha Mwanzo ndani ya Biblia za kisasa. Alafu mwisho nitagusia baadaye Kalatambale Bibèl ambacho ni kitabu cha kweli. Tutaenda kuigusia pia kwenye mwisho mwisho kabisa wa mafundisho, lakini hapa mafundisho tutayatoa ndani ya Biblia za kisasa ili kuonyesha kwamba mwalimu ambaye ni Mledi Zulula 100 mzaliwa wa pili, yeye akisema kwamba aingie hata ndani ya Biblia zenu, yeye atatoa yale ambayo anatakiwa. Ngano atayatoa, atatoa ngano na magugu ataiondoa, na ataonyesha watu, angalia, magugu ndio haya na hii ndio ngano. Kwa hiyo ndio maana tutaingia humo humo ili tuende kuonyesha kweli kweli kwamba dunia ina roho na dunia ina ufahamu. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa pili. Andiko hili ndani ya Biblia za kisasa walio wengi wamesoma, lakini hawaelewi na hawakuelewa ni nini maana zaidi sana ya andiko hili ambalo limo katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili. Inasema namna gani? Inasema kwamba dunia ilikuwa bila umbo na tupu, giza lilikuwa limefunika vilindi vya maji, na roho ya Mungu ilikuwa ikitanda juu ya maji. Tunasimama hapa wapendwa, alafu twende sasa kuonyesha ni nini kilicho hapa. Kwanza wanawaambia kwamba dunia ilikuwa bila umbo na tupu, yaani dunia ilikuwa haina umbo na pia ilikuwa tupu. Yaani tupu maana yake kulikuwa bado uwepo wa viumbe vyovyote vile.
Lakini wanaposema kwamba ilikuwa haina umbo, sio kwamba haikuwa na umbo, hapana, lakini ilikuwa haina umbo ambalo umbo hilo lipo kwa wakati huu. Narudilia, yaani umbo ambayo dunia ilikuwa nayo kabla, si umbo ambayo tunaona, ambalo umbo hilo, yes, ambalo tunaliona. Huu ndio tofauti ambao upo kati wanaposema kwamba dunia ilikuwa haina umbo. Yes, ilikuwa haina umbo ambayo hilo umbo alilo nalo kwa wakati huu. Dunia hapo awali, wakati walipoanza kuumba, aiza Loba kupitia uzirishi wa mapenzi yake alipoanza kuumba, ndiyo ni kweli dunia haikuwa na umbo hii, aiza umbo hili ambalo tunaliona kwa wakati huu. Sijui kama mnaelewa. Kwa hiyo wanaposema kwamba dunia ilikuwa haina umbo, ilikuwa bila umbo, walio wengi watasema kwamba ya hapo awali Mungu aliumba dunia na ilikuwa ni duara, lakini baadaye shetani wakati alipoanguka ndipo akaja hadi kuanguka juu ya dunia, na ndio maana dunia ikakosa umbo. Huu ni uongo mtupu, sio ukweli hata kidogo. Kwa nini? Kwa sababu kitu cha kwanza, wakati shetani Mudima Bobe alipoanguka, dunia ilikuwa bado haijaumbwa. Kwa hiyo hata wanapoandika ndani ya Biblia za kisasa katika kitabu cha Ufunuo kwamba ole wanadamu, aweza ole dunia kwa sababu sijui mshtaki wenu ameanguka, haijahusu kwamba, haijamaanisha kwamba tayari dunia ilikuwa tayari imesha kuwepo. Hapana. Lakini tunapoingia kwenye huu uandishi ambao wameandika, tukasema ni mambo ya kinabii, maana shetani Mudima Bobe yeye alianguka kabla dunia haijaumbwa, kabla hali hii inayoonekana haijakuwepo. Kwa hiyo hilo mnatakiwa kulelewa vizuri. Sasa twende polepole. Kipindi hiki ambapo wanakuambia kwamba dunia ilikuwa bila umbo na tupu, giza lilikuwa limefunika vilindi vya maji na roho ya Mungu ilikuwa ikitanda juu ya maji. Hapa wanaonyesha kwamba ni wakati ambapo mwili wa dunia ambao unaweza ukagusa, unaonekana, uko katika kuumbwa. Ndipo mwili wa dunia ulipoanza sasa kuumbwa. Sikilizeni kwa makini. Dunia ilikuwa bila umbo. Ni wakati ambapo wameanza sasa kuumba dunia. Dunia sasa inatakiwa kuumbwa, kwa sababu kabla ya dunia kuwepo, ndugu zangu, katika msingi wa kila kitu, yani yalikuwa ni maji. Kabla dunia hii inayoonekana haijaonekana, udongo haujaguswa, yalikuwa ni maji katika msingi wa kila kitu. Ndipo sasa hayo maji wataanza kupitia hayo maji sasa ndipo wataanza kuumba. Sasa ninaposema wataanza, ni Loba kupitia uzirisho wa mapenzi yake, maana Loba hana haja ya kuumba, yeye mwenyewe anazirisha. Ingawa Loba hana haja ya kuja, kwa sababu kusema kwamba kuja ina maana kwamba alikuwa sehemu fulani. Loba yupo. Kwa hiyo anapoumba kupitia roho zake, tuseme malaika jinsi wanavyoita watu wengine, lakini sio kwamba oh, Loba amekuja ametembea huko. Loba hana miguu hana nini, yuko nje ya zana yote ambayo watu wanaweza wakafikiri, haweza kutafakari. Kwa hiyo uumbaji ulianza sasa, ili kwamba dunia hii ya kimwili ambayo tunaweza tukagusa, ambapo tunatembea, kuna miti, kuna nini, iwepo. Kwanza walichora kwanza juu ya maji hayo, walichora duara juu ya maji hayo. Ndio maana dunia wanasema ni duara, si ndio? Na ndivyo ilivyo. Na ndio maana ili kuonyesha kwamba msingi wa dunia ulikuwa ni maji kwanza, alafu kwenye maji ndipo wakafanya nini? Wakaanza kuchora sasa duara ili kwamba dunia ipate kuonekana. Na ndio maana ukichukua hata jiwe haiza kokoto, kama jinsi unaweza kusema haiza jiwe, unapotupa ndani ya maji hivi chupu, Utaona inachora ni miviringo tu, ni duara duara za kutosha sana, piu piu piu, duara za kutosha, ili kuonyesha namna gani uumbaji ulivyotendeka hapo awali. Oloba. Ndio maana kitabu cha Ayubu ndani ya Biblia za kisasa sura yake 26 mstari wa 10 inasema namna gani? Inasema kwamba amechora duara juu ya uso wa bahari. Hii wanayoita bahari hapa tunasema katika lugha ya asili inaitwa ni mangamba, yaani ni maji ya awali, yaani ni bahari ya awali, yaani kabla ya gisi wanavyosema kuna bahari sijui 4 au 5, ilikuwa ni bahari kwanza ya awali. Sasa hivi ndio wakaanza sasa kuchora ili kwamba dunia ipate kupata umbo ambalo linajulikana hadi siku ya leo. Ndio maana Temusea ambao wanasema Ayubu ndani ya Biblia za kisasa sura yake 26 mstari wa 10 inasema namna gani? Amechora duara juu ya uso wa bahari penye mpaka kati ya mwanga na giza. Kwa hiyo udhihirisho wa mapenzi yake Loba Tete ulichora dunia juu ya uso wa bahari. Na mnaposhuka katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wake wa sasa wa 3 inasema namna gani? Na wengine walio wengi wanasoma na wanaongea kwamba mwanga huu ambao wanaongelea hapa katika mstari wa 3 kwamba ni Kristo, lakini sivyo ndugu zangu. Hakuna swala la Kristo hapa katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 3. Hapa hawaongelei Kristo, na mtaenda kujua ni nini sasa. Maana katika tafsiri ya Biblia ya Kifaransa ambayo inaitwa Bible de l'Épée, kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 3, unaweza ukasoma tu hata ndani ya tafsiri zako, aidha tafsiri yako ambayo uko nayo inasema namna gani? Mungu akasema, kuna nukta mbili, iwe nuru, kuna mkato, na mionzi, na mionzi yake ikawa. Ndani ya tafsiri zingine inasema namna gani? Inasema kwamba kuwe nuru na nuru ikawa, aidha uwe mwanga na mwanga ukawa. Sasa hapa katika tafsiri hii ya Biblia ya EP, za Bible de l'Épée, wanakuambia kwamba Mungu akasema iwe nuru na mionzi yake ikawa. Kwa nini? Kwa sababu ukiingia katika Biblia Kalatambale, kitabu cha kweli, wanapoongelea kwamba, wanaposema iwe nuru na mionzi yake ikawa, yaani mionzi ya nuru hiyo katika Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 3, hiyo ndio roho ya dunia. Oh. Wakati iliposemekana kwamba Mungu akasema mwanga uwepo na mwanga ukawa, aidha nuru iwepo na nuru ikawa, hiyo nuru hiyo ni roho ya dunia. Kwa hiyo mwanga huo sio kwamba ni mwanga ambao ni wa jua. Jua bado halijaja, kwa sababu jua linakuja kwenye mstari wa 14 ukiendelea kusoma huko, ambapo jua, mwezi na nyota vimekuja hapo baadaye. Lakini hapa mstari wake wa 3, yani inawaonyesha ndipo roho ya dunia ilipoumbwa. Na ndio maana hatuna haja ya kuona jua asubuhi ili kusema kwamba kumekucha. Kwa sababu hata bila udhihirisho wa jua asubuhi, usiku na kucha tu, kwa sababu hata mwanga upo, kwa sababu huu mwanga ambao upo sio wa jua, hapana. Ni mwanga ambao ni wa roho hiyo ya dunia. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Sasa nikupenda kuambia kwamba ndugu zangu, dunia ambamo mnaikaa, dunia ambao wengine wanaichafua, wengine wanatema maji mate hovyo, wengine wanaharibu mazingira, wanakojolea miti, mambo mengine ambayo wanayafanya. Mnatakiwa kuelewa kwamba dunia ambamo tunaishi sisi, ndugu zangu, dunia ni kiumbe kilicho hai. Sikilizeni kwa makini. Dunia ni kiumbe kilicho hai. Na tunaposema kwamba ni kiumbe kilicho hai, haijamaanisha kwamba ni mtu. No, hapana. Haijamaanisha tu kilicho na nyama, kilicho na damu, kilicho na mifupa. Hapana. Dunia ni aina ya maisha, ni roho kamili ambayo imeenea, ambayo wanasema labda wanasema malaika. Sikilizeni kwa makini.
Kwa hiyo dunia ambamo tunaishi hii ambayo tunaweza tukagusa ina ufahamu kamili. Dunia ambamo sisi tunaishi, hii dunia hii ambayo tunaishi ina ufahamu wake kamilifu. Nasi tumo ndani ya kiumbe kinachoishi ambacho kina ufahamu wa kuenea. Mnaona ndugu zangu, dunia ambayo watu wanadharau. Ndio maana hakuna aliye na uwezo wa kuangamiza za kuharibu dunia. Hakuna hata tuseme bomu za nyuklia za kila aina haziwezi zikaangamiza za kuharibu dunia. Hilo haliwezi likawezekana, maana dunia yenyewe ina uwezo wa hali ya juu, ina nguvu ya hali ya juu ambayo hakuna hata mtu anaweza akafahamu, aweza kufikiria uweza na nguvu ambayo dunia inayo. Na kitu kingine ni kwamba tunapozungumzia hata bomu za nyuklia kwamba haziwezi kubomoa, haziwezi kuangamiza dunia, ni kwa sababu kwanza vipengele vyote ambavyo vilitengeneza bomu za nyuklia vimetoka ndani ya dunia, vimetoka ndani ya udongo. Kwa hiyo ni vigumu na haiwezekani vitu ambavyo vimetoka humo vipate kuangamiza dunia yenyewe. Hilo halipo. Na tunaposema kuangamiza dunia hapa hatuongelei watu, tunaongelea dunia yenyewe. Sasa wengine watafikiri kwamba tunaongelea yani kuangamiza dunia kwamba labda ni kuua watu. Hatuongelee hivyo, tunaongelea dunia yenyewe, ndiyo tunayoongelea ndugu zangu. Kwa hiyo yote yanayotendeka duniani ndugu zangu, ambayo mnayaona, ambayo mnayasikia sehemu mbalimbali katika kona zote zile za dunia, yote mnayoyasikia, uasi katika nchi mbalimbali, katika serikali kuna hili na lile, kuna vita kila kona, mambo mabaya ambayo yanatendeka duniani, dunia ina ufahamu wa yote yanayotendeka. Dunia inajua uchafu ambao unaendelea kuchafua dunia yenyewe. Dunia ina ufahamu huo. Sikilizeni kwa makini. Na tunaposema kwamba dunia ina ufahamu huo, ni kwa sababu kuna roho yake ya dunia ambayo ndiyo iliyopo. Aloba. Hey, ndio maana ikiwa hauheshimu mwili wa dunia, unashindwa kuheshimu mwili wa dunia huu, unafikiri roho ya dunia itakupokea? Hivi mnajua roho ya dunia ni nini hasa? Mnajua roho ya dunia ni nini? Hiyo sio mada, sitagusia, lakini tunapenda kuonyesha kwamba dunia ina roho kwanza, lakini njoo nini hasa, hilo sitawafunulia hapa. Na kuna kipindi kimeshawahi kutokea, tumeshawahi kutoa tukaongelea hili. Sasa inafika wakati ambapo roho ya dunia inatenda yenyewe, inatenda, yani inafanya uamuzi yenyewe. Sikilizeni kwa makini, yani roho yenyewe inafanya uamuzi wake binafsi, kwa sababu hiyo hiari amepewa, alipewa. Mnapoona mfano kwamba kuna sijui maafa, kuna majanga katika baadhi ya nchi aidha sehemu mbalimbali, mwe mnafikiri ni kitu gani? Mnafikiri ni nini kinasababisha haya? Wanaposema kwamba kuna maafa ya asili, mnafikiri ni kitu gani ambacho wanaongelea wanaposema maafa ya asili? Ni kutokana na hiari ambayo dunia amepewa. Dunia anaufahamu, dunia ana hiari ya kufanya kile ambacho anachokiona kwamba anatakiwa kufanya hiki. Na kuna wakati ikiwa mabaya yamezidi sana juu ya uso wa dunia, dunia inafanya mastaki, eh? Dunia inastaki kwa roho za agizo kula vitu kwamba na haya mabaya yamepindukia, siwezi nikayavumilia tena. Umwagaji damu umezidi juu yangu tuseme, kwa sababu ni yeye dunia, kwa sababu anaufahamu. Kwa hiyo anastaki watu, na ndio maana mkaona kipindi fulani gharika ilitokea. Mnafikiri gharika ilikuja kwa sababu ya kitu gani? Ni dunia ambayo ilistaki kwamba mabaya yamezidi, anaomba kulipiza kisasi kwa sababu mambo ambayo yanaendelea katika mwili wake. No, imezidi. Na kweli wakati alipolia, alipoomba, tuseme kwamba alipohitaji, ilitekelezwa. Nyote mnajua kwamba kuna gharika ambayo ilitokea, si ndio? Ilikuwa ni kusafisha dunia, kwa sababu dunia ilikuwa no, hapana, hii hapana, siwezi nikavumilia tena. Na tunaposema dunia ikastaki, ni roho ya dunia ndiyo inayostaki, ni roho ya dunia ndiyo inayostaki wakazi wa dunia waliokuwa wanaichafua. Ndio maana gharika ikaingia. Lakini kuna wakati pia ambapo dunia hana haja kabisa ya kustaki, ni yeye mwenyewe anafanya uamuzi yeye mwenyewe. Yeah, kuna wakati ambapo dunia yenyewe haina haja ya kustaki, ni yenyewe inafanya uamuzi, inafanya uamuzi. Ndio maana mfano mtaona kwamba kuna masunami, kuna maafa mbalimbali. Oh, utakuta watu wanaanza kujiuliza, kwa nini inatokea? Oh Mungu, kwa nini umetuacha? Hakuna masuala ya Mungu ndani yake. Ni hiari ya dunia yenyewe ambayo inapoona kwamba kuna sehemu ambapo uchafu umezidi, watu wanaendelea kuuana, nyama zina nani, sijui makafara za watu, kafara za nyama wanachukua, sijui Mungu fulani ameomba hili, wanachinja wanyama hovyo, damu zinamwagika. Kuna wakati ambapo dunia yenyewe inaingia, inafanya kwa uamuzi ambao imepewa, hiari ambayo imepewa, inaleta maafa ya ajabu. Watu watalia, nini Mungu ametuacha? Msiwekee Mungu mambo kama hayo, ni nyinyi wenyewe huko. Na kile ambacho tumesema ni dunia mwenyewe ameamua, kwa sababu ya dharau ambayo watu wanaendelea kuidharau dunia yenyewe, wanazidi kuichafua dunia, na ndio maana dunia inaingia katika hali hiyo. Ninasema no, siwezi nikavumilia. Haya mambo ambayo tunaongea mnatakiwa kuyaona kama gisi yalivyo, maana walio wengi hawana ufahamu wa nini dunia. Dunia ni kitu gani? Wao wapo tu, wapo wanafikiri kwamba yes, dunia udongo huo, kuna mawe, kuna nini, kuna mchanga, kuna hili na hili, kwamba wamemaliza ndio dunia hiyo. No, kuna zaidi ya hayo ambayo tunaongea hapa. Kwa hiyo dunia inalipiza kisasi. Ndio maana kuna sehemu nyingi ambazo mnaweza mkaona kwamba kuna ukame, ukame kabisa. Yaani watu wanafariki kabisa kwa sababu hakuna maji, hakuna nini. Watu wataendelea kusema namna gani? Kwa nini Mungu haingilii kati? Kwa nini Mungu ameacha? Dunia yenyewe ilipewa hiari yake ya kufanya anachotaka, ikiwa anaona kwamba kuna mabaya ambayo yamezidi, ye mwenyewe anaamua. Ni nani ambaye atapigana na dunia wakati anapofanya kwamba nitafungua mdomo wangu kama jinsi wengine wanavyosema, anafungua nani udongo hivi vu, watu wanaingia bu, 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 wanakufa tena, anafunika pap. Ni nani ataenda kumstaki? Na mnafikiri kwamba dunia ataenda sijui kuhukumiwa kwa sababu amefanya hivi? No, amepewa hiari ya kufanya hivyo. Aha. Hivi ndivyo unavyotakiwa kuelewa ndugu zangu, mambo yanavyotendeka kiroho. Ni kawaida, kwa sababu ni kama vile unaumwa tumbo. Unapoumwa tumbo, mara utaenda wapi? Utaenda kwa daktari ili aende kuchunguza afya yako gisi inavyoendelea. Ikiwa unaona kwamba no, mwili wangu hauko sawa, imejaa hizo, labda inatakiwa utapike, labda utapewa dawa ya kutapika nini, mambo kama hayo, ili kwamba iwe vizuri. Ni hivyo hivyo hata kwa dunia, ikiwa kuna watu wanaosumbua dunia, wanaofanya vita, wanaouana, wanaofanya mambo ya kafara nini na nini, dunia inaona hayo yote na inajua, ina ufahamu wa yote ambayo inatendeka. Anapoona kwamba anasumbuliwa, anafanya nani uamuzi wake yeye mwenyewe, kwa pamoja na hiari ambayo alipewa na haki aliyoipewa yeye roho wa dunia. Anafungua udongo, anaangamiza watu, watu wanalia wewe wewe, watoto wanaangamia, wakubwa, wazee, watu wanafariki. Za tsunami zinakuja, maji vurr, inakuja, oh, watu wamefariki, majumba yamebebwa, watu wengine nini, kuna kimbunga, kuna huku na huku, watu wanaanza kulia, wanasema ni kitu gani ambacho kimetokea, ni nini? Haya, hivyo ndivyo unavyotakiwa kuelewa, ni dunia. Dunia na uwezo amepewa hii hiari ya kufanya hivyo, na hakuna ambaye anaweza akaenda kuistaki sehemu yoyote. Sasa hayo mambo ambayo mnayoyaona kwa wakati huu, tsunami, kimbunga, ni mambo ambayo dunia mwenyewe anaamua. Mwenyewe anaamua. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kupambana na roho wa dunia, hakuna. Namna gani unaweza ukapambana na kiumbe ambacho wewe unakaa ndani yake?
Hauwezi ukapambana na kiumbe hicho. Na ninaposema kiumbe sijamaanisha kwamba ni mtu, sijamaanisha kwamba ni nyama, ni nini. No. Hilo ni jambo ambalo mnatakiwa kuelewa. Kwa sababu tunaposema kiumbe ni vitu ambavyo viliumbwa na Muumba kupitia udhihirisho wa mapenzi yake. Na tunaposema mbingu, hata mbingu pia ina ufahamu, ina roho pia. Mwili wake unaonekana na ina roho pia. Hilo mnatakiwa kuelewa pia. Na ndivyo ilivyo hata dunia. Sasa tutaenda kuwaonyesha kwamba dunia inaongea, inazungumza. Dunia inazungumza, dunia inaongea, dunia ina ufahamu, dunia inaishi. Tutaenda kuonyesha na udhibitisho. Kuna miti ambayo mnaona, miti inayohota inafanya namna gani ili yote. Kuna mimea ambayo inachipuka nini, hayo yote yanatoka ndani ya dunia. Ili kwamba mti uwe mti na unaonekana kwamba uko gisi ulivyo, ni kwa sababu mizizi yake imeingia ndani ya udongo, ndani ya dunia, iko ndani ya dunia, na ndio maana inalishwa, kwa sababu dunia ina ufahamu, dunia inaishi, dunia inaongea. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 4 mstari wa 6. Kumbukumbu la Torati 4:6 inasema, basi mimi leo naziita mbingu na dunia zishuhudie kati yenu. Nasimama hapa ndugu zangu, alafu tunaenda kwenye tafsiri nyingine ambayo ni ya hao mashahidi wa Yehova, nani, tafsiri ya Ulimwengu Mpya. Inasema namna gani? Leo nachukua mbingu na dunia ili ziwe mashahidi dhidi yenu. Nasimama alafu tunaingia ndani. Kwa hiyo wanaposema mbingu na dunia kuwa mashahidi, mashahidi dhidi ya kina nani? Dhidi ya watu wanaotenda dhambi juu ya dunia yenyewe, waliokataa utakaso, waliokataa kutembea kulingana na neno lake Loba Tete. Sasa kuna roho ambayo inasema kwamba hey, dunia na mbingu ni mashahidi, kwa sababu dunia inashuhudia mambo ambayo watu wanayoyatenda dunia, ndani ya dunia. Mbingu nazo pia zinaona kile ambacho kinatendeka. Kwa hiyo wao ni mashahidi ambao wanaona. Kwa hiyo anawashtaki, anawaambia watu wanaofanya mambo ambayo ni ya hovyo kwamba nitakuja kuwaadhibu na hamtaniambia chochote, kwa sababu ninao mashahidi wanaoshuhudia nao pia haya mambo yanayotendeka katika hali hii inayoonekana. Dunia yenyewe inaona na mbingu pia inaona. Watu wanaposikia mbingu watafikiri kwamba ni malaika aiza roho za agizo kula vitu. No. Wanaposema mbingu zinaona, ni mbingu ambazo zina ufahamu pia, kwa sababu roho za agizo kula vitu hawana haja ya kuwa mashuhuda aiza mashahidi, wako nje ya hiyo zana. Hii inahusu ni mbingu zenyewe ambazo zinasemekana, kwa sababu mbingu nayo pia ina ufahamu, aiza zina ufahamu pia. Ndio maana anasema leo nachukua mbingu na dunia ili ziwe mashahidi dhidi yenu, ziwe mashahidi dhidi yenu. Na hii dunia ambayo wanaongelea hapa ni roho ya dunia yenyewe ndiyo inayoongelewa kwamba shahidi, kwa sababu nayo pia inaona, ndio shahidi ambaye anayeambiwa hapa. Kwa hiyo anachukua mbingu, anachukua dunia kwamba ndio watakuwa ni mashahidi, kwa sababu dunia ambayo ni roho ya dunia yenyewe, ili kwamba Mudiba Bekokisedi ambaye ni roho wa adhabu, anayetoa adhabu, atakapokuja kutoa adhabu, dunia isiseme Mudiba Bekokisedi kwa nini unakuja kuangamiza watu walio ndani yangu? Mnasikia? Mudiba Bekokisedi, ndio nini tena umefanya? Lakini kwa sababu dunia mwenyewe anamwambia hey, si mnaona? Wewe mwenyewe ni shuhuda, si ndio? Mbingu wewe, si naona mambo yanayotendeka? Ndiyo naona. Kwa hiyo nikija kuangamiza tayari mmeshapata taarifa. Ndio maana nasema leo nachukua mbingu na dunia ili ziwe mashahidi dhidi yenu, ya kwamba hakika mtaangamia haraka kutoka katika nchi ambayo mnavuka Yordani ili muimiliki. Hamtarefusha siku zenu juu yake, kwa sababu hakika mtaangamizwa. Kwa hiyo ndio maana ilitakiwa kwanza Dunia yenyewe ijue na inajua na inaona kwamba yeye ni shahidi wa hayo yanayotendeka. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 32 mstari wa kwanza inasema namna gani? Tegeni masikio enyi mbingu. Je, mbingu ina masikio kweli kweli? Namna gani? Wanaposema tegeni masikio enyi mbingu, ni ufahamu wa mbingu unaoelezwa hapa, kwa sababu mbingu pia zina nini? Zina roho pia, kama gizi nilivyosema. Tegeni masikio enyi mbingu, sikiliza e dunia maneno ninayosema, kwa sababu dunia inasikia, dunia inazungumza, dunia ina ufahamu, dunia ina hiari, dunia ina haki. Kitabu cha Yeremia sura yake ya 6 mstari wa 19 inasema hivi: sikiliza e dunia, mimi nitawaletea maafa watu hawa kulingana na nia zao mbaya, maana hawakuyajali maneno yangu na mafundisho yangu nayo wameyakataa. Kwa hiyo hapa wanataarifu kwanza dunia tena. Dunia sikiliza, dunia sikiliza. Hawa watu hawa umewaona gisi walivyo, si wewe mwenyewe umeshuhudia na unashuhudia namna wanavyoenenda hawa. Yaani maneno niliyoongea mimi hawakujali hata kidogo. Mafundisho niliyowapatia kwamba wayashike, hakuna hata mmoja kwa wao ambao wanasema hawakuheshimu. Kwa hiyo kitakachokuja wewe mwenyewe umeona, si ndio? Sikiliza vizuri kile ambacho napenda kukuambia. Unaona? Kwa hiyo kabla roho za agizo kuu la vitu hazijaja kuwazibu wakazi wa dunia wanaoishi katika dunia hii katika uchafu, wasiojua utakaso, dunia kwanza inapata taarifa mapema kwamba hey, tunakuja. Roho ya dunia inatambua kwamba hey, kuna roho ambazo zitakuja kufanya kutekeleza adhabu katika hali hii inayoonekana. Ndio maana nikasema kwamba kuna wakati ambapo dunia yenyewe inafanya adhabu, yani inalipiza kisasi yenyewe, na kuna wakati ambapo kuna roho za agizo kula vitu ambazo zinakuja kufanya hivyo, lakini kabla ya kuja lazima dunia yeye mwenyewe atapata taarifa, maana hawawezi wakaja na kuangamiza watu na ana taarifa, ingawa anajua kuna maafa ambayo yanatendeka, lakini lazima watamtaarifu ili kwamba waje kutekeleza kile ambacho wanatakiwa kutekeleza. Kwa hiyo tunaposema dunia, moja kwa moja watu watafikiria kama nilivyosema, moja kwa moja watafikiria tu ni mchanga, ni miamba. No, hapana. Maana hapa inahusu roho ya dunia ndio tunaongelea. Kitabu cha Yeremia sura yake 22 mstari wa 29 katika tafsiri ya Ulimwengu Mpya wanasema, e dunia kuna mkato, dunia kuna mkato, dunia kuna mkato, lisikie neno la Yehova. Ba, Yehova tunajua ni demon. Ba, tunasoma ni tafsiri. E dunia mara moja kuna mkato, dunia mara mbili kuna mkato, dunia mara tatu. Kwa nini mara tatu? Kwa sababu dunia ina roho, dunia ina nafsi na dunia ina mwili wa kimwili. Ndio maana inaitwa mara tatu. E dunia ambayo wewe ni roho, e dunia, e nafsi yako, e dunia ambayo ni mwili wako wa kimwili, lisikie neno la huyu wanayeita Yehova. Kitabu cha Isaya sura yake ya kwanza mstari wa pili nasema, sikieni enyi mbingu, sikilizeni enyi dunia. Sikilizeni enyi dunia. Maana yake ni kitu gani? Hawakusema sikiliza ewe dunia. Tunajua kweli wanaposema sikieni enyi mbingu, yes, tunajua kuna mbingu na mbingu na mbingu, mamiliari tunajua ambao waita tena malimwengu, si ndio? Hiyo inaeleweka. Sasa kwa nini tena wanasema hapa sikilizeni enyi dunia? Enyi dunia ni Kiswahili ambacho ni uwingi, eh? Ingekuwa ni dunia moja wangesema ewe dunia, lakini wanasema enyi dunia. Je, kuna dunia 3, 4, 7, 8? No, Dunia ni moja, lakini hiyo dunia ina vipimo vitatu. Yaani kuna roho yake, kuna nafsi yake na kuna mwili wa kimwili wa dunia. Ndio maana unasema hapa, sikilizeni enyi dunia, kwa maana Bwana amesema, nimewalisha watoto na kuwalea, lakini wameniasi mimi. Unaona? Kwa hiyo hapo tayari, kwa sababu ni watu ambao wanatembea zidi ya maagizo, zidi ya sheria, zidi ya ule ukweli ambao wamepewa watembee ndani yake. Kwa hiyo hawasikii, wanaambiwa lakini hawaelewi. Na ndivyo ilivyo hata kwa wakati huu. Tunaongea, tunaonyesha watu, acheni, ondokeni katika hizo dini zote, kwa sababu hizo dini zote ni za uongo. Zimekuja katika lengo la kuhalalisha watu weusi, limekuja katika lengo la kupenda kuhakikisha kwamba watu weusi wanaingia katika utumwa, wanaingizwa katika ukandamizaji wa ajabu. Ndio maana wakazileta. Tunapoambia sote tulikuwa humo, lakini kuna muda pia mnafikiria, mnatumia busara, mnatumia akili ambayo mmepewa na huyo mnayoita kwamba ni Mungu wenu, nanyi mtakuja kuona kwamba hakuna jema kati ya hizo dini zote ambamo zimeletwa na wakoloni. Mkoloni anakuletea dini kwamba atakuokoa, atakupeleka ndani ya paradiso yake, na hiyo paradiso unapoangalia picha hata wanazozionyesha hauwezi ukaona mweusi yumo hata kidogo. Na sehemu ambapo unaweza ukaona weusi ni sehemu zingine, katika mambo ambayo ni mabaya mabaya ndio utaona weusi. Kwa hiyo wote ambao wako hapo katika lengo la kuchukua sijui, wanaua watu, wanafanya mambo ya anasa, wanafanya hivi na hivi. Ikiwa kuna sehemu ambazo mambo yameshakuwa hivyo, dunia ikipandwa, yani ikipenda, ambao hasira ya kiroho, kwa sababu nayo pia hasira haijakataliwa. Unaweza ukakasirika, hata wewe ni mtu wa kiroho unaweza ukakasirika, lakini hautakiwi katika hasira kutenda dhambi. Sasa wengine watajiuliza, mtu anapokasirika ina maana kwamba anatenda dhambi? No, unaweza ukakasirika kwa sababu kuna hasira ya kiroho, unaweza ukakasirika bila kutenda dhambi. Na unapokuwa katika hasira, sio kwamba unaanza matusi au mengine, lakini uko katika hasira kwa sababu una haki, umenyanyaswa, umetendewa kitu ambacho si kizuri. Maana watu wasifikiri kwamba mtu anapokuwa katika ukweli hawezi akafoka ikiwa amekosewa. No, ana haki ya kufoka, ya kuongea kabisa na kuonyesha kweli kweli kile ambacho kimetendeka sio kizuri, lakini hata tusi mtu ataongea kile ambacho kipo. Kwa hiyo inapotokea kwamba katika dunia, katika sehemu ambapo watu wanakaa, yani kuna mambo kadhaa ambayo yanatendeka ambayo si kulingana na ukweli, mambo yameisha kuwa hovyo, dunia mwenyewe wanaamua boom, kimbunga, manyumba yanaenda, watu wanafariki, watu wanalia, Mungu tusaidie. Hakuna mambo ya Mungu hapo, ni dunia mwenyewe ameamua. Sikieni enyi mbingu, sikilizeni enyi dunia, kwa maana Bwana amesema, nimewalisha watoto na kuwalea, lakini wameniasi mimi. Kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba sehemu ambapo mnaona kwamba kunafanyika kafara nyingi, damu inamwagwa sana, dunia inalipiza kisasi. Ndivyo nilivyosema. Chukue kwa mfano wa nchi Marekani mashariki huko, no, yes, aiza magharibi tu tukasema Marekani kwa mfano. Mnaona ile Marekani ambayo iko kwa wakati huu, wale walio pale, wale wa Marekani ambao wanajiita wa Marekani kwa wakati huu ni wazungu ambao walitoka Ulaya, na wakati walipoenda kule walienda kwa mtuto waliua wakazi ambao walikuwemo kule. Sikilizeni watu wasiojua historia mnaweza mkafuatilia mjue namna gani hao wazungu walivyotoka huko Ulaya na wakaenda kuvamia ile nchi ya Marekani ambayo mnaona, na wakaua wakazi karibu wote ambao walikuwa ni Waindia, walikuwa hata weusi walikuwepo huko, ambao walikuwa kasa wakazi wa kwanza kabisa wa Marekani, kwa sababu wazungu hawakuwa wakazi wa Marekani, wale ambao wako pale wote walitoka huko. Sasa wameingia pale katika mauaji, wameua kabisa, wamevuja kabisa damu za kutosha zaidi sana. Kwa hiyo hayo maeneo yote ambayo walichukua, waliyachukua kwa kumwaga damu. Na ndio maana Kutakuwepo kila wakati na tsunami, kutakuwepo kila wakati na maafa, kutakuwepo kila wakati na vimbunga, kutakuwepo kila wakati na tetemeko la ardhi. Nafikiri mnaelewa vizuri eh? Ndio maana mnaona kila wakati kuna kimbunga, kuna hivi, lazima, kwa sababu kitendo mlichokifanya ilikuwa ni damu eh? Nanyi pia dunia inaona itaangamiza eh? Hivyo ndivyo ilivyo dunia yenyewe ina haki, ina hiari ya kufanya kile ambacho inapenda. Na ikiwa sio hivyo, ikiwa sio kimbunga za maafa mengine, jua kali, yani mawimbi ya joto, ambapo walio wengi wanafariki, na sio huko tu hata sehemu zingine za Asia huko walio wengi wanafariki kwa wimbi la joto. Kwa sababu ya nini? Ni jua leo linapiga, linashusha mawimbi yake, na hayo mawimbi kabisa ya joto kali yanaingia ndani ya dunia, na ili kwamba yaingie katika dunia kwa sababu dunia amekubali, kwa sababu mawimbi yanaweza yakashuka na ikiwa dunia haitaki haiwezi katokea chochote, kwa sababu jua inaweza kapiga, lakini naye pia anaweza kabadilisha hali ya hewa, anabadilisha jua hakuna hata kupita, anaweza kafanya hivyo. Lakini ikiwa yanatokea na watu wanafariki kwa mawimbi, kwa sababu dunia pia imekubali iwe hivyo kutokana na kile ambacho kinatendeka. Wanaenda kufanya vita, wanaenda kuangamiza watu wengine huko katika nchi mbalimbali. Wao wanajiona wao ndio wanatakiwa, yani wao ndio bingwa za dunia, sijui kila sehemu wao ndio wanaua, wanaenda kuteketeza kabisa Afrika, wanafanya kama jinsi wanavyofanya. Alafu sasa wao wanarejea huko watulie na amani. Dunia nayo anasema no, siwezi nikawaachia watoto wangu namna hii, nitawaonyesha mimi ni nani. Kuna mambo mengine ambayo yanatokea, hauna haja ya kulia. Kuna mambo mengine ambayo yametokea ni adhabu, ni kulipiza kisasi. Hii mnatakiwa kuielewa vizuri. Kuna mambo mengine utakuta Afrika ndio muda huu wengine wanauawa tu pu, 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 na mambo ambayo wenyewe wanaleta huko kwao, alafu wanapeleka huko, watoto wetu wanafariki, wamama wa baba wanafariki, wazee, watu wanafariki. Dunia inaona, mnafikiri kwamba inawaachilia nao? No, njoo huko mtakuta kimbunga, manyumba yameenda, magari yameenda, watu wamefariki, watu wamefanya hivi, wamefanya hivi, wamefanya hivi, tetemeko la ardhi limebomoa hiki na hiki. Yes, kwa sababu dunia inalipiza kisasi, ninaona, ina ufahamu, ina haki ya kufanya hivyo. Kitabu cha Isaya sura yake ya 34 mstari wa kwanza nasema, karibieni mkasikilize enyi mataifa, tegeni sikio enyi watu, sikiliza e dunia na vyote vilivyomo, ulimwengu na vyote vitokavyo humo. Nasikia. Kwa hiyo kila kitu ikiwa kitatendeka katika dunia hivi, lazima dunia ataarifiwe. Roho ya dunia lazima ipate taarifa. Roho ya dunia lazima ipate taarifa. Kitabu cha Ayubu sura yake ya 5 mstari wa 22 hadi 23 inasema namna gani? Maangamizi na njaa vijapo, utacheka wala hutawaogopa wanyama wakali wa dunia, nawe utafikiana na mawe ya shambani, na wanyama wakali watakuwa na amani nawe. Hapa waliandika hivi, bali hawakuingia kiundani zaidi sana. Ndio maana tunaingia ndani ya Kalata Mbale Bibèl, kitabu cha kweli ambapo hakuna mkanganyiko wala kosa lolote. Ndani ya kitabu hicho hicho cha Temusea ambaye ni Ayubu, lakini ni katika sura yake ya 5 mstari wa 17 ndani ya Biblia Kalata Mbale inasema namna gani? Utazicheka demon waangamizao kama njaa, na hutawaogopa hayawani wa dunia, kwa maana utafanya agano na roho ya dunia, na hayawani wa dunia watakuwa na amani nao. Hivi ndivyo andiko linavyosema. Je, mnafanya mapatano na roho ya dunia. Ayubu sura yake 12 mstari wa 8 ndani ya Biblia za kisasa wanasema namna gani? Au iulize mimea nayo itakufundisha. Sema na samaki nao watakuarifu. Kwa hiyo watu wanafikiri kwamba ni wao tu ndio wanazungumza au wao tu ndio wana maarifa. No. Ndio maana Esombe ambaye wataita Paulo anasema kwamba je, mazingira yenyewe hayawafunzi? Kwa sababu katika mazingira yanatakiwa kuwafunza, kwa sababu katika mazingira kuna nini? Kuna sheria ambayo imewekwa. Unapoona mandhari, sema wow, yanakufundisha kitu fulani. Kitabu cha Temusea, yani Ayubu, sura hii ya 12 mstari wa 8 ndani ya Biblia za kisasa. Tunaenda sasa katika uhalisia wake ndani ya Bibèl: Kala Tambale, ni sura hiyo hiyo ya 12 mstari wa 8. Sasa ndani ya Bibèl: Kala Tambale wanasema sema na roho ya dunia, naye atakufundisha, na samaki wa ajabu wa bahari atakuambia. Kwa hiyo sema na roho ya dunia. Wanaposema sema na roho ya dunia, unafikiri kila mtu ndio atasema na roho ya dunia? Hapo wanaongelea mtu ambaye ni nabii aliyeanzishwa, ambaye ndiye anayeweza kuongea na roho ya dunia. Sio kila mtu, sio kila mtu ambaye anaweza kaongea. Yes. Kitabu cha Mienge, yani wanasema Zaburi ya 50 mstari wa 2 ndani ya Bibèl: Kala Tambale inasema mutatidi huzungumza na uhita roho ya dunia tangu uzirisho wa jua mpaka kufichwa kwake. Tangu uzirisho wa jua, yani watu wanasema jua linachomoza na kwamba jua linaingia, linaenda kulala, linaenda kulala wapi? Hadi kufichwa kwake. Kitabu cha Zaburi sura yake ya 98 mstari wa 7 ndani ya Biblia Kala Tambali nasema kwamba mudima madiba ebaidi, yani roho wa maji ya awali, izuie bahari pamoja na vyote vilivyomo, kwamba roho ya dunia na wale wanaojulikana wakaao humo wapasuke kwa furaha. Hivyo ndivyo Biblia Kala Tambali inavyotuambia. Kitabu cha Mezali sura yake 25 mstari wa 3 ni ndani ya Biblia za kisasa, tafsiri ya Mashahidi wa Yehova wanasema mbingu kwa kimo na dunia kwa kina na moyo wa mfalme, hayo hayachunguziki. Andiko hili ndani ya Biblia Kala Tambale ni katika Byala Bamunye, yani Mezali pia 25 mstari wa 3 nasema wasioanzishwa wazungu na damu mchanganyiko hawajui ulimwengu unaonekana unapaa hadi wapi, au roho ya dunia iko wapi? Ni nani anayejua sehemu ambapo roho ya dunia inapatikana? Wasioanzishwa hawajui, wazungu na damu mchanganyiko hawajui, lakini walioanzishwa wanajua ni wapi roho ya dunia ilipo. Hata mimi niliye mbele yenu najua ni wapi roho ya dunia ilipo, kwa sababu nimeshafunuliwa na mwalimu. Tumeshafunuliwa na mwalimu roho ya dunia ni nini hasa, lakini sitafunua leo. Na kuna wengine ambao tayari wanajua ni wapi, sema roho ya dunia, sasa roho ya dunia. Kitabu cha Ufunuo sura yake ya 12 mstari wa 16 ni ndani ya Biblia za kisasa katika tafsiri ya Mashahidi wa Yehova inasema, lakini dunia ikaja kumsaidia mwanamke, nayo dunia ikafungua kinywa chake na kuumeza mto ambao yule joka mkubwa aliutapika kutoka katika kinywa chake. Hapo ndipo mnaona kwamba kweli kweli dunia ina ufahamu, dunia inaweza. Joka alitupa maji bwa, dunia akasema siwezi nikaachia. Bam! Dunia ikafungua kinywa chake.
Maji yote bu, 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 bu. Kwa sababu hata shetani mdima bobe hawezi akapambana na roho wa dunia. Kwa hiyo ni kuambia kwamba ndugu zangu, humu tulimo tunaishi, tunakaa ndani ya kiumbe ambacho kina uhai. Na tunaposema kiumbe kina uhai, hatujamaanisha kwamba ni mtu, kwamba ana nyama, kwamba ana maji, kwamba ana damu. Hapana. Maana chochote kile ambacho Loba ameumba kwa udhihirisho wa mapenzi yake kinaishi, kina ufahamu. Maana Loba ni Loba wa walio hai, Loba si Loba wa wafu, hapana. Kwa hiyo chochote anachokiumba kupitia udhihirisho wa mapenzi yake kiko hai, hakijafa, kina ufahamu. Kwa hiyo hivyo tuheshimu dunia ambapo tunaishi, tuepuke kuchafua dunia kwa mambo ambayo si mazuri, na tufuate njia ya utakaso, ili kwamba siku moja dunia, roho ya dunia ipate kutukubali. Maana ikiwa tunachafua mwili wake huu wa kimwili, roho yake haiwezi katupokea, haiwezi katukubali. Loba anaendelea kujitukuza. Nyote mnaona kwamba mwalimu ni mmoja tu ambaye ni Zulula 100.